Naam, mtazamaji, wakati Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa anaelekea kutekeleza ahadi ya kuwaletea Watanzania reli ya kisasa ya standard gauge, baadhi ya watu wamekuwa sio waaminifu, wanajihusisha na wizi wa mafuta. Hebu tazama mtazamaji, haya ni madumu ambayo yanatajwa kuwa na jumla ya lita 500 ambayo yameibwa kutoka mkandarasi hapa Ngerengere. Ama kwa hakika mtazamaji, pongezi ziliendee jeshi la polisi kikosi cha reli kikiongozwa na kamanda David Mnyambuga ambaye vijana wake wamehakikisha kabisa kwamba wanawakamata watuhumiwa ambao wamejihusisha na wizi huu wa mafuta. Zoezi hili mtazamaji ni endelevu, lakini hebu tumsikilize kamanda David Mnyambuga wakati akizungumza kwa kina kuhusiana na taarifa hii hapa Ngerengere.
Jeshi la polisi kikosi cha reli kushirikiana na wenzetu wa mkoa wa Morogoro na Pwani tumekuwa tukifanya operation dhidi ya wezi wa mafuta kwenye mradi pamoja na vifaa vingine. Kwa muda wa wiki hii tumefanya operation, tumefanikiwa kukamata wahusika wezi 9 ambao wanajihusisha na wizi wa mafuta kwenye mradi kwa mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Tumekamata wakiwa na mafuta lita 500 ziko hapa, kati ya madumu yaliyoko hapa mengine yana lita 500 na mengine tumewakamata wakiwa na madumu tupu wakijiandaa kufanya wizi huo pamoja na mipira. Zoezi hili lilikuwa likiendelea na hawa ni kati watu ambao wanahusika, wako makundi matatu. Moja ni walinzi. Walinzi hawa wamekuwa sio waaminifu, wamekuwa wakishiriki kuiba mafuta. Wanapewa nafasi kulinda yale magari usiku, lakini wanakaribisha wezi kuja kuiba. Kundi la pili ni wezi wenyewe wako hapa, hao ndio wanaiba yale mafuta kwa kushirikiana na wale walinzi. Kundi la tatu ni wale wapokeaji ambaye ndio wanunuzi wale mafuta baada ya kuibiwa kutoka kwenye mradi, ndio kundi lililoko hapa. Wezi hawa tumekamata baada ya ufuatiliaji wa karibu na operation kali ambayo ilikuwa ikiwa imeendelea. Sasa wezi hawa kwa sababu wao sio waaminifu, hawa wanahujumu mradi wa ujenzi wa reli, mradi wa kitaifa kwa malengo ya maendeleo ya nchi hii. Lakini hawa sio watu wazuri, hawa ni maadui kabisa wa mradi na maendeleo ya taifa hili. Kwa misingi hiyo basi, haki yao watapata. Lazima sheria ichukue mkondo dhidi yao. Kwa wale ambao wanafikiri wamekimbia watapata, tutawapata, na wale ambao wanaendelea wana hiyo tabia waache. Hili swala tunalifuatilia na tutasimamia kwa karibu, na operation hii inasema endelevu, na sio operation ya kikosi cha reli peke yake, pamoja na maafisa na askari wa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani. Hii ni joint operation.
Mtazamaji, ama kwa hakika kila Mtanzania anapaswa kuwa mlinzi wa mali za umma kwa sababu uzalendo unaanzia nyumbani. Nikiripoti kutoka hapa Ngerengere mkoani Morogoro, mimi ni Beni Mwanantala, TRC Reli TV.